Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein na moja kati ya yale ambayo tunajadili hapa ni kutumwa kwa hizo ndege za F-16 ambazo Marekani imesema itaipatia Ukraine, ndege ambazo zina uwezo wa kuvuka kutoka Ukraine kuelekea katika mipaka ya Urusi. Lakini Warusi wanasemaje? Wanasema kitendo hiki kitakuja kusababisha matatizo makubwa wakati wa vita vikiwa vinaendelea. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana kuhusu hili. Marekani imetangaza kwamba itaipatia Ukraine ndege za kivita za F-16, lakini hili linadaiwa kwamba itaibua swali la kuhusika kwa NATO katika mzozo huo. Hii ni kwa mujibu wa balozi wa Urusi nchini Marekani, Anatoly Antonov, ambaye amesema hakuna miundombinu kwa ajili ya uendeshaji wa F-16 nchini Ukraine na idadi inayohitajika ya marubani na wafanyakazi wa matengenezo pia haipo. Antonov amesema katika hotuba iliyochapishwa kwenye kituo cha ujumbe cha Telegram cha ubalozi siku ya leo Jumatatu. Zelensky kabla ya mkutano wa kilele wa G7 uliomalizika hivi punde huko Hiroshima, Japan, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte walitangaza wiki iliyopita kuwa wamekubaliana kujenga muungano wa kimataifa kutoa msaada wa ndege za kivita kwa Ukraine. Kisha siku ya Ijumaa, Rais wa Marekani Bwana Joe Biden akaidhinisha programu ya mafunzo kwa marubani wa Ukraine kwa ndege za kivita za F-16, huku Zelensky akimhakikishia Biden kwamba ndege hizo hazitatumika kwenda katika ardhi ya Urusi. Hata hivyo, kuna taarifa kwamba mpango wa kupelekwa kwa ndege hizo ilikuwa kuzirusha hadi katika ardhi ya Urusi. Na mwishoni mwa juma, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko alizionya nchi za Magharibi akisema zitakuwa na hatari kubwa ikiwa zitaendelea na usambazaji wa F-16. Antonov amesema kuwa shambulio lolote la Ukraine dhidi ya Crimea au eneo lolote la Urusi ambalo Moscow iliyachukua tangu 2014 na hata siku za hivi karibuni litachukuliwa kuwa ni shambulio dhidi ya Urusi. Ni muhimu kwamba Marekani ifahamu kikamilifu majibu ya Urusi, Antonov alisema. Jumuiya ya kimataifa haitambui uhuru wa Urusi juu ya eneo la Crimea, lakini yenyewe inasema kwamba ni eneo lake la kimkakati. Nchi za Magharibi zitakuwa na hatari kubwa na zitatengeneza vita nyingine ya tatu ikiwezekana, ikiwa zitaipatia Ukraine ndege hizo za kivita za F-16 na endapo ndege hizo zitatumika kuelekezwa katika ardhi ya Urusi. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko. Alikuwa akijibu swali siku ya Jumamosi kuhusu athari za kutoa ndege hizo ambazo Ukraine imekuwa ikiomba kutoka nchi za NATO. Kumbuka kwamba wakati vita inaanza, rais wa Urusi Vladimir Putin alitishia kutumia silaha za nyuklia kwa nchi yoyote ambayo itagusa ama itarusha kombora katika ardhi yake. Hili ni swali jingine ambalo wataalamu wa mambo wanalitazama kwamba ikiwa ndege za F-16 zitapelekwa huko nchini Ukraine ambapo pia zitatumika kurushwa hadi katika ardhi ya Urusi, ni nini ambacho Vladimir Putin atakifanya? Wengi wanatazama kwamba huenda akatumia silaha zingine za ziada katika mapambano dhidi ya NATO. Hata hivyo, wakati huu ni wakati ambapo Urusi inaiona NATO kama nchi ambayo inatafuta njia za kutengeneza migogoro zaidi katika eneo hilo la mashariki mwa Ulaya. Urusi inasema kwamba NATO anachokitazama wakati huu ni kuona wanaishambulia Urusi kwa kila namna. Wanasema wakati huu wanapeleka kila aina ya silaha na kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu hakuna hata rubani mmoja mwenye uwezo wa kuendesha ndege za F-16. Ingawa Marekani inasema kwamba itatoa mafunzo hayo, lakini ni wazi watatumia marubani wao katika kuendesha ndege hizo, na hii itadhihirisha kwamba watahusika moja kwa moja katika vita hivi. Rais wa Marekani Joe Biden aliwaambia viongozi wa G7 siku ya Ijumaa kwamba Washington inaunga mkono mipango ya pamoja ya mafunzo ya washirika kwa marubani wa Ukraine kwa kutumia ndege hizo za F-16, walisema maafisa wakuu wa Marekani.
Tunaona kwamba nchi za magharibi bado zinazingatia hali ya kuongezeka inahusisha hatari kubwa kwao wenyewe, Grushko alinukuliwa akisema. Kwa vyovyote vile, hii itazingatiwa katika mipango yetu yote na tuna njia zote muhimu kufikia malengo tuliyojiwekea. Alexander Vautravers, mhariri mkuu wa mapitio ya kijeshi ya Uswizi, alisema licha ya onyo la Urusi kwamba Moscow haikuwezekana kuzidisha hali hiyo kila wakati mfumo mpya wa silaha unapotolewa kwa Ukraine, tumesikia maneno mengi lakini kidogo sana katika njia ya hatua kutoka kwa Urusi, aliambia Al Jazeera kutoka Geneva huko Uswisi. Anaendelea kusema kwamba nadhani maneno ya leo sio kizuizi cha kutosha. Vautravers aliongeza kwamba Kiev pia inakabiliwa na masuala muhimu ya kiufundi ambayo yalihitaji kushughulikiwa kwa wapiganaji wa F-16. Ni haraka kukosa makombora ya ulinzi wa anga na ni muhimu kuziba katika mashimo ya ulinzi wa anga wa Ukraine, na ndege hizi zingeweza kutumika katika kuhakikisha kwamba Ukraine ina jinasua kupitia makombora ya Urusi. Siku ya Jumamosi, mshauri wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya White House Jack Sullivan alisema kuwa wakati bado haujawadia kwa Ukraine kuwa na F-16, akiongeza kuwa Marekani na washirika wake wataamua ni nchi gani zitasambaza ndege hizi kwa Kiev na kwa idadi gani. Lakini kumbuka, wakati huu tayari Marekani imesema itaipatia Kiev aina ya ndege hizo za F-16. Mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi amesema nchi yake inachambua uwezekano wa kuwasilishwa kwa ndege hizo za kivita za F-16 hadi Kiev na kuonya serikali za magharibi dhidi ya kuongezeka zaidi katika juhudi zao za kuishinda Moscow kupitia washirika wa Ukraine. Aidha, Urusi inaionya Marekani pamoja na nchi za magharibi kwamba nchi hizo zitahakikishiwa hali ya ulinzi wa mataifa hayo itaporomoka. Mipango ya nchi za magharibi kutuma ndege za F-16 kwenda Ukraine ina hatari kubwa na waamini kwamba Moscow itajibu kila liwezekanalo. Hata hivyo, watu wa magharibi hawaamini kama Moscow inaweza ikafanya lolote kutokana na kwamba ilitoa maneno mengi kila silaha ilivyopelekwa huko Ukraine, lakini haikufanya lolote. Kulingana na taarifa za hivi karibuni za naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko, anasema uwezekano wa ndege hizo kama zitapelekwa, ni wazi kutakuwa na hali mbaya ya kiulinzi huko nchini Ukraine na mataifa ambayo yatafanya hivyo. Katika mkutano wa 31 wa Baraza la Sera ya Kigeni na Ulinzi huko Moscow, Grushko alielezea msimamo wa Urusi akasema, tunaweza kuona kwamba nchi hizi za watu wa magharibi zinaendelea kushikamana na Ukraine, inaendelea kuongeza hali ya vita huku Ukraine na inabeba hatari kubwa kwao. Kwa hali yoyote tutazingatia wakati wa kufanya mipango yetu, Grushko alielezea. Ameongeza kuwa Urusi ina njia zote muhimu za kufikia malengo yao, na anasema kupitia vyombo vya habari kwamba Marekani inakusudia kuendeleza vita hivi visiwe na ukomo. Rais Joe Biden ameripotiwa kuidhinisha mpango huo wa ndege za F-16 na kuwafunza marubani. Na katika mkutano wa kilele wa G7 amesema kwamba katika kupelekwa kwa ndege za F-16 kutakuwa na mabadiliko makubwa katika uwanja wa vita, akimaanisha kwamba ndege hizi ambazo inadaiwa kwamba zina uwezo karibia mara nne zaidi kuliko hizi za enzi za Usovieti zinaweza zikabadilisha uwanja wa vita. Na kulingana na vyombo vya habari vya Magharibi, katibu wa jimbo Antony Blinken anasema alikuwa na nguvu kubwa ndani ya utawala katika kushinikiza kuruhusu washirika wa Marekani kuhamisha ndege, na alifanya kazi kwa upana na nchi tofauti ndani ya NATO ili kuendeleza sera hiyo. Hatua hiyo inachukuliwa na Moscow kama ongezeko kubwa la juhudi za mataifa ya NATO kuilenga Urusi moja kwa moja kupitia washirika wa Ukraine. Na mashambulizi ya hivi majuzi ya ndege zisizokuwa na rubani za Kiev katika ardhi ya Urusi yameongeza wasiwasi miongoni mwa Warusi kwamba vifaa vyovyote vya kijeshi vinavyoingizwa katika eneo la vita vinaweza kutumika kuikera Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.